Kwamba gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo amezindua mpango mpya wa kisasa wa uboreshaji wa mifugo kwa lengo la kukuza uzalishaji wa maziwa katika kaunti hiyo. Mpango huo unaojulikana kama Heat Synchronization and Artificial Insemination unalenga kuboresha mifugo kupitia uhimilishaji wa kisasa badala ya kutegemea mafahali wa kienyeji. Akizungumza katika uwanja wa michezo wa Esanige, wadi ya Magwagwa, Gavana Nyaribo alisema lengo la serikali ni kuongeza uzalishaji wa maziwa hadi lita 20 kwa ng'ombe kila siku. Tayari ng'ombe 1512 wamehimilishwa na mpango unalenga ng'ombe 3000 kote kwenye kaunti.
Teknolojia mpya ambao itasaidia mkulima ng'ombe ipate mbegu na mbegu ile itakuwa na maziwa kuliko mama yake. Kwa hivyo naomba wakulima wote wakuwe makini, wasikize wataalamu, na ukisikiza utakuwa na faida. Hii program itaenda kaunti nzima, kwa sub county zote, kila mkulima wa Nyamira afaidike, kwa sababu tukifaidika wote kaunti mzima, tutakuwa na faida kwa mazao ya kaunti yetu.
Hii siku ya leo ambayo ni siku muhimu kabisa, ili tunapokuza ukulima wetu, na mkumbuke kwamba kuinua uchumi wetu wa taifa letu la Kenya ni lazima tuweze kuzingatia katika ukulima, tunapopanda mbegu mzuri, tunapolea mifugo ambayo inaleta mazao mengi mazuri, ndiposa tunaweza kuinua uchumi wetu wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo, Your Excellency, tumesema asante. Tunasema kwamba next time tuweze kuungana vizuri, na katika bajeti yako Your Excellency, tunajua vijana wetu katika kaunti yetu ya Nyamira wanahitaji empowerment. Tunasema kwamba katika bajeti yako uweze kuweka kitu kidogo hivyo, ndiposa wengine wanunuliwe hizi mashini za kuangua vifaranga, wengine zile za kupiga matofali, na hivyo tunaendelea kusukuma hii kaunti yetu isonge mbele.